Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa Pepo la Ngono. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 7. Hivi yule jembe aliniambia kuhusu kununua dawa ya meno. Wakati napiga mswaki asubuhi, ile dawa ilikuwa mpya au ya zamani? Mbona kama sikumbuke kitu chochote pale? Alisema moyoni. Alisita kwanza kufanya jambo lolote lile na kuwaza kuhusu hilo la dawa ya meno. No, pale hapakuwa na dawa mpya, ingawa sina uhakika na hili. Okay, nitalifanyia kazi. Basi kwa upande wa Kidawa, alisimama nje akiangaza kulia, kushoto na sehemu nyingine mbalimbali za eneo alilosimama. Sijui kama anaweza kuja tena kwangu, maana jana aliponea kwenye tundu la sindano na angekutwa live, haki ya Mungu, angemtoa sikio la risasi. Mi mume wangu namfahamu vizuri sana yule mwanaume. Ana hasira kama kazaliwa mara, alisema moyoni Kidawa. Alihisi mwili ukimnyong'onyea, hasa akizingatia kuwa jana yake katika hatua za mwisho za kutibiwa na mzoataka ndipo mumewe alipoingia. Halafu mbaya zaidi, usiku mumewe hakumgusa. Akija atagonga geti bwana, alisema moyoni na kuanza kuingia ndani. Lakini kabla hajaingia kabisa, kwa mbali kulia kwake alimwona kijana anakuja usawa wake, akasita. Akarudi ili kumsubiria. Hata hivyo hakuwa mzoataka, lakini alikuwa kijana wa pale pale mtaani. Ni nyumba ya 5 tu kutoka nyumbani kwake. Hujambo Tish? Sijambo. Shikamoo Mama Fredi. Asante. Unakwenda wapi? Kule kwa chini kwa Mpare. Kufanya nini? Naenda kununua ndala. Halafu siku hizi Tishi, mbona unajazia kifua hivyo jamani? Unafanya mazoezi nini? Nanyanyua vyuma siku hizi Mama Fredi. Huko unarudi muda gani? Sasa hivi. Basi ukirudi pitie hapa tuongee kitu. Sawa. Tishi alitembea akiwaza kuhusu kauli ya mwanamke huyu, hasa ya kumwambia akirudi apitie kwake waongee kitu. Yeye alizaliwa mtaani hapo, lakini mpaka kufikia umri alionao hajawahi kuingia kwenye nyumba hiyo. Siku moja tu aliishia getini akiwa anaongea na Fredi mwenyewe ambaye kwa wakati huo alikuwa chuoni. Tutaona nikirudi, alisema moyoni hivyo na kuendelea na safari yake. Mama, leo mbona safari za nje ni nyingi? Mlinzi alimuuliza Kidawa. We mume wangu, kwani kukuuliza lazima niwe mumeo? Sasa kibali unapata wapi? Umeanza kunizoea eh? Siku ile chumbani kwako si ulisema nikuite mke wangu, na wewe ukaniita mume wangu? Nilijua bado kibali kinafanya kazi. Jembe, umechoka kazi sio? Hapana boss. Sasa ujasiri huo unaotoa wapi? Bosi, nilikuuliza nikiwa na maana. Nilijua labda unatoka kumwangalia mzoataka. Wewe anakuhusu nini mzoataka? Kidawa alimkatisha. Nilitaka kukwambia alikuja asubuhi sana leo. Nikamwambia mzee bado yumo ndani ajaribu baadaye. Kidawa aliyekuwa akitembea kuelekea ndani alisimama akageuza na kuanza kutabasamu. Jembe. Ndiyo boss. Ni kweli? Kweli bosi. Kwa hiyo atarudi? Alisema saa 5. Mara geti liligongwa. Ni yeye nini? Hebu mfungulie.
Mlinzi alikwenda kufungua geti, lakini huyo aliyefunguliwa hakuingia. Aliulizia kwa nje kiasi kwamba Kidawa hakumuona. Marahaba. Hujambo? Yupo. Nimwambie nani? Mlinzi alijibizana na huyo mtu aliyegonga geti akamgeukia Kidawa. Bosi, kuna kijana anaitwa Tishi anakuulizia wewe. Ah, mwingize apite. Karibu sana Tishi. Asante sana Mama Fredi. Kidawa alinyosha mkono na kuushika mkono wa Tishi na kuanza kutembea naye kuelekea ndani. Ha, Tishi, hivi mama alirudi ile safari yake ya Mwanza? Aliuliza Kidawa. Alirudi, lakini amekwenda tena. Kule nyuma mlinzi aliwatumbulia macho na kutingisha kichwa. Bosi bwana, sasa huyu kijana naye sijui amemtoa wapi na sijui ana shida naye gani. Basi wawili hao walifikia sebleni. Tishi alipokaa, Kidawa alikwenda jikoni kwanza. Aliporudi naye akakaa kwenye sofa lile lile alilokaa Tishi. Niambie kijana wangu, chuo ulimaliza vile? Bado mwaka mmoja. Sasa mbona uko hapa? Nimefuata ada tu. He, ada shilingi ngapi kwani? Iliyobaki ni 200,000. Sasa wakati nakwenda baba si alikuwa Zanzibar na mama Mwanza. Baba amerudi jana, nadhani kesho nitaondoka. Okay. Sasa na mimi hapo kwenye 200,000 nitakuchangia shilingi 100,000. Umesikia? Tishi alifurahi sana. Si kwa sababu atachangiwa ada kwani baba yake ana uwezo sana. Ila alijua kwenye bajeti yake ya shule atakuwa na 100,000 ya ziada. Kwa hiyo akiwa chuo ataweza kwenda klabu na masela wenzake. Sawa Mama Fredi. Nikupe sasa hivi au? Hata sasa hivi, maana nadhani kesho asubuhi ndio naondoka. Hatutaonana tena. Kidawa alimwangalia kwa macho ya mlegezo huku akijilambalamba ulimi kama mtu anayeonja chumvi kwenye mapishi. Haya, njoo uchukue, alisema Kidawa huku akisimama. Tishi naye akasimama na kumfuata mwanamke huyo hadi kwenye mlango wa chumbani akasimama. Ingia tu Tishi. Hapana Mama Fredi, si vizuri niingie chumbani kwa baba. Hamna neno Tishi, ingia tu. Mama, panatosha hapa. No bwana, ingia, nitakupa 200,000 zote. Kidawa alichombezea, Tishi akalalamika akazama chumbani. Mama Fredi akafunga mlango nyuma ya Tishi huku akivua nguo chapuchapu bila uoga wala aibu. Tishi, umejazia vizuri sana, hakuna haja ya kupoteza muda. Tufanye kweli, wala usione aibu haya mambo ya kawaida sana hapa duniani, alisema mwanamke huyo akiwa ameshavua nguo zote. Tishi aliweka kiganja cha mkono kwenye uso wake ili kuficha macho yake yasimuone mwanamke huyo ambaye kiuhalisia ni sawasawa na mama yake mzazi, Mama Tishi. Tishi, njoo sasa. Tafadhali njoo kitandani. We mwanaume bwana, tena kijana rijali kabisa wewe. Ona ulivyo na kifua cha mazoezi. Tishi alijikuta akivutiwa na shilingi 200,000. Badala ya kuiangalia mapenzi kwa mwanamke huyo, alivuta picha ya matumizi atakapokuwa chuoni, alimsogelea. Jamani, ona kifua chako kijana. Kimejengeka vizuri sana. Unafanya mazoezi gani Tishi? Ah, ya kunyanyua vyuma Mama Fredi. Tu basi. Tu. Kidawa alimvutia kifuani kwake. Akamkumbatia wakiwa wamesimama wakitazamana. Ilifika mahali mwanamke huyo akapenyeza mkono ndani ya kifua cha Tishi na kuanza kukipapasa papasa huku akisema, Garden love hizo da, kijana wewe bwana. Girlfriend wako anafaidi sana eh? Tishi alitamani kumwambia ampe sasa hizo 200,000 badala ya kupoteza muda.
Anafaidi kawaida tu, si sana. Acha bwana. Ona kazi, angalia ulivyompana. Mama Fredi, niambie kijana mtanashati. Hizo 200,000 vipi? Utapata, wala usio na wasiwasi. Hutaki kupumzika kidogo kwanza? Kupumzikaje? Kitandani? Mimi Mama Fredi nipumzike kwenye kitanda chako? Kwani kina nini? Si kitanda tu. Mara mlango uligongwa. Nani? Mimi, aliitikia mlinzi. Unasemaje? Kidawa alimuuliza baada ya kufungua mlango. Hakuwa na shaka kwamba aliyegonga ni mumewe kwa sababu alijua hawezi kutoka ofisini baada ya kutokuwepo kwa siku mbili. Mzoa taka amekuja boss, nimwambieje? Mwingize ndani, anisubiri kule nyuma kwenye dude la taka. Baada ya kusema hivyo, Kidawa alifunga mlango kwa nguvu, akamrudia Tishi. Sasa mpenzi wangu, wakati wa kukupa zile 200,000 umefika. Umesikia eh? Nashukuru sana. Kidawa aliliendea kabati lake la nguo na kutoa shilingi 200,000. Tishi akaziona. Hizi hapa. Lakini kabla ya kumpa alimshika na kumvutia kwake. Wakagongana vifua. Kidawa akatumia nafasi hiyo tena kumuomba denda Tishi. Kijana kinywa kikafunguka na kukaa wazi. Kisha Kidawa akaendelea na kazi yake. Aliguna Kidawa, akaguna sana. Tishi akajikuta mikono yake kimshika mwanamke huyo kwenye mabega na kumvutia kwake. Wakakumbatiana kwa sana. Tishi aliiga kama mwanamke huyo. Wakiwa wanaendelea na mambo yao, Tishi alifanikiwa kuziona zile 200,000 kwenye mkono wa kulia wa mwanamke huyo. Hapo akazidi kusisimka. Alianza kuamini kwamba kama atamshikilia mwanamke huyo atakuwa msaada wake mkubwa kila akirudi toka chuo. Basi miguu yao ilichoka kusimama. Wakajikuta wakiangukia kitandani. Tishi hakujali umama, akamvua nguo lakini zake hakutaka kuvua. Akamchezesha gwaride la haraka. Mama Fredi alimsifia sana Tishi. Akamwambia anapenda one kifua chake kikiwa kazini kinafananaje. Tishi akashuka kitandani na kuvua nguo zote, wakabaki walivyozaliwa, gwaride likaendelea. Kidawa alipata ushindi wa kwanza na wa pili huku alipokuwa kiusaka wa tatu. Akaupata sambamba na kijana huyo. Wakati hayo yakiendelea chumbani, jikoni, mlinzi na Rehema walikuwa wakimteta bosi wao huyo kwa matendo yake machafu. Kwa nini amekuwa hivi siku hizi? Zamani hakuwa hivi. We, unajuaje? Niulize mimi ninayeshinda naye ndani. We si unaona wageni wakiingia na kutoka tu, alisema Rehema akaongeza. Tena nadhani wewe umeanza kubaini hilo baada ya kupewa nafasi ya kula tunda. Lakini huyu mwanamke hajatulia hata kidogo. Ni mzinzi mkubwa. Sijui anajisikiaje. Hana aibu wala haya. Ameumbwa vibaya sana. Kwa kweli, pengine malezi ya kwao. Maana kuna watu wamelelewa vibaya katika maisha na ndio maana wanaokuwa na tabia hii. Kulelewa vibaya kivipi? Ina maana wazazi wake walikuwa wakimwambia awe mzinzi? Huyu ana pepo la ngono. Hapana, malezi. Utakuta mzazi hajali binti akitoka na kurudi hata saa 6 usiku. Unadhani anakuwa wapi kama si kwa wanaume? Kama ndo hivyo angeacha. Mazingira ya hapa kwake yangemsuta. Ni pepo tu la ngono. Ila nahisi mwisho wake si mzuri na sio siku nyingi sana. Kweli lakini, alikubali mlinzi huyo. Mara walisikia mlango chumbani ukifunguliwa.
Mlinzi akakimbia kurudi kwenye lindo lake. Bosi amesema nenda akamsubiri kwenye dude la taka. Lakini ujue mzee, mwenye nyumba yupo hapa hapa mjini. Mlinzi alimpa majibu mzoa taka. Yupo ndani. Nimekuambia yupo mjini, hujui Kiswahili. Sasa mbona unawaka kaka? Lazima ni wake. Iko siku moja utanaswa kama mwizi wewe, malaya wa kiume wewe. Ha. Sasa hayo matusi yanatokea wapi kaka? Alihoji mzoa taka. Acha wewe, ondoa kelele zako hapa. Ala. Mlinzi alizidi kumsukumia mbovu. Usinikoromee basi. We nyanda wa geti tu. Huna tofauti na mimi tena. Huna tofauti na mimi. Tena afadhali mimi napata nafasi ya kuja kujirusha na bosi wako. Nani hajajirusha naye? Ina maana hata wewe tayari. Achilia mbali mimi. Hivi saa hizi yuko ndani na kijana naye anajirusha kama wewe na mimi. Basi mara Kidawa na Tishi walitokea na kuwakuta mlinzi na mzoa taka wamesimama getini. Nyie, vipi hapo? Hakuna kitu boss. Nilikuwa namuelekeza huyu aende kwenye dude la takataka kama ulivyosema. Anti, mzoa taka aliita. Unasemaje kijana wangu? Huyo nani? Wewe unamtaka wa nini? He, isije kuwa kama mimi, kama wewe kivipi? Mpenzi wako. Ha! Alihama Kitishi kumsikia mzoa taka akisema maneno yenye dalili kwamba ni mpenzi wa mwanamke huyo. Usijali sana Tishi. Huyu kijana anakujaga kuzoa takataka humu ndani kwangu. Wakiwa na maongezi hayo, mara honi ya gari ililia getini. Nani huyo? Aliuliza kwa sauti ya wasiwasi Kidawa. Bosi, si wote tuko ndani? Alijibu mlinzi huku akikimbilia geti dogo kwanza, akatoka kuangalia. Boss, boss, mzee kaja. Mara honi ilipigwa tena. Hebu fungua, hakuna jinsi, alisema Kidawa. Mzoa taka baada ya kusikia mwenye gari nje ni mume wa yule mwanamke, alitetemeka sana. Alitimua mbio kuelekea kwenye dude la taka. Akazamisha fuko lake kwenye dude lile, kisha na yeye akapanda na kuzama bila kujali harufu kali. Basi geti lilifunguliwa. Samson akaingia na gari mpaka kwenye sehemu anayoegesha. Akashuka akiwa amemkazia macho Tishi ambaye alikuwa akitetemeka vibaya sana. Shikamoo Baba Fredi. Marhaba Tishi, hujambo wewe? Sijambo, za siku. Nzuri tu, upo? Sijakuona siku nyingi. Siku hizi nasikia upo chuo, aliniambia mzee wako. Nipo chuo. Sawa, karibu sana. Asante. Nilikuja kusalimia, sasa naondoka, alisema Tishi, lakini kwa sauti ya kutetemeka kwa wasiwasi. Ni vizuri. Umekuwa baba sasa. Naona hata sauti imeanza kutoka ya kutetemeka. Baada ya Tishi kuondoka na geti kufungwa, Samson alimkazia macho mkewe na kumwambia. Baada ya Tishi kuondoka na geti kufungwa, Samson alimkazia macho mkewe na kumwambia, kuna fundi atakuja kuchukua gari hii akatengeneze, sawa? Akamgeukia mlinzi. Haya, fungua geti. Nataka kutoka na hilo gari analotumia Mama Fredi. Geti lilifunguliwa. Samson akahamishia vitu vyake hasa briefcase kwenye gari jingine aina ya Land Cruiser V8 na kuondoka zake bila kuongeza kitu kwa mkewe wala mlinzi. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B4. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.